Pata vitu ambavyo sivyo original. Siku ya kutoa picha original ni siku ya Jumatatu, kwa hakikisha unakuja Jumatatu unapata kitu kilicho bomba kabisa kutoka Mafia Respect. Ukifika pale tupigie simu namba 0654886091 ili tukupe location wapi tupo hiyo siku ya Jumatatu. Bwana, tuende sambamba, lakini pia tembelea katika website yetu ili uweze kupata burudani kama hizi kwa wakati sahihi kabisa. Ingia Google, andika mafiarespect.com ama ingia Opera Mini, andika mafiarespect.com. Ingia kwenye browser aina yote, andika mafiarespect.com ama .com uweze kupata burudani kutoka Mafia Respect Family. Tuende sawa baba. Episode 42 hii hapa, tunasonga mbele. Jabari zito sana, mashine ya nguvu wanaita Unforgettable Revenge. Hatari sana wanangu. Dude linazidi kuleta mshapopo, dude linazidi kuleta zile washawasha kwenye mwili namna hii taratibu.
上次那子弹要是再偏2寸，你就死了。
名字，快说。
Bwana, goma linaanza tulipoishia pale pale. Binti mwambua bubu ameongea usiku. Hakuna mtu anashangaa kama siku kumuona bubu anaongea.
家主英明。
Sasa binti akazungumza. Kila mtu alishangaa. Oho.
我的名字叫做千岛沙
Anasema ni kweli, lakini mimi sikuwa napanga mipango hii mwenyewe, bali nilitumikishwa.
人。
上次救我们，
Wewe si ulikuwa uzungumzi wewe?
你派给我的任务，
Nilifanya hivyo kwa sababu tu
对不起，
kukamilisha majukumu ya watu, lakini mimi bado ni Mchina. Siko kabisa katika uhalisia wa Kijapani.
上次那子弹要是再偏2寸，你就
Maisha kwamba yeye sio Mjapani huyu? Ndio, mimi sio Mjapani kabisa, bali nilitumikishwa na Wajapani kuweza kufanya hivi.
下属的继续派人渗透，
Hii ni kwa sababu tu ya kutekwa familia yangu. Kwa hiyo sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya hili.
要保重。
Ina maana kwamba familia yako ipo katika mikono ya Kijapani?
的后悔，
Anasema ndicho ambacho kipo.
所以今天
Familia yangu imekamatwa na hadi sasa hivi sina maisha na sina pa kuishi. Na pia nikaambiwa kwamba nifanye hii kazi ndo njia pekee ya kuhakikisha kwamba maisha yangu yanakuwa salama zaidi.
我随着日本拓荒团来到华北，我的父亲母亲在战争中去世了，我家里很穷，
Binti akaanza kulalamika kweli kweli.
饭。
Hana popote pa kwenda.
这一次，
Maisha yake yamekuwa ni maisha ya matatizo.
你胡说！
Sasa akasema muongo wewe. Wewe, mimi nina imani unahusiana kabisa na Japani.
高级特务，
Siwafahamu wa Japani, bali ndio walinikamata na kuteka familia yangu na kunitumikisha niweze kufanya hii kazi.
说的厉害，那么
那我的女儿呢？
Ina maana kama unataka kuweza kudanganya watu wote, sema ukweli. Allah.
关于丁宁的事，
Hata kama utanilaumu kwa kiasi cha aina wewe unavyoona sahihi, lakini ukweli ndio huo. Mimi sifahamu chochote kuhusu Wajapani, bali mimi Wajapani waliniteka kuja kuchunguza hapa.
那你来丁家堡的目的是什么？
Inamaanisha kwamba alitekwa kwa ajili ya kuja kuchunguza hii familia. Ni sahihi unachozungumza wewe? Ndio.
他们派我来，
Ikiwa kama mtaniamini ni sawa, lakini ikiwa kama hamtoniamini pia ni sawa. Maana nilitaka kujiua kwa sababu niliona sio jambo zuri niloweza kulifanya, yaani kuja kufuatilia familia ambayo ilikuwa haina hatia ya aina yoyote. Nikaona bora nipoteze maisha yangu. Sikuwa na maana kuishi tena. Alijikita kisu kweli.
地图交给他了。
Na mtu alishuhudia amejikandamiza beto la kufa mtu. I say.
里根本就没有找到。
家主，张山明，
Sasa tutaamini vipi katika hili? Hatuwezi kuamini jambo kama hili, lazima tuweze kufanya upelelezi zaidi. Upelelezi ufanyike zaidi, asitudanganye.
家主英明，
Anasema mama, ikiwa kama utataka basi utaweza kuniua fresh. Kama utaona sina maji, siwezi kumwaga damu. Lakini wewe mpuuzi, siku nikifahamu kama unahusiana na kutaka kuteketeza familia hii.
还有几句话要说。
Anasema sifahamu chochote mimi. Ni sahihi kabisa. Sihusiani na vikosi vya Kijapani.
恨自己的工作，来一天
Binti alilia akisema napenda sana familia hii. Aliwahi kuisikia kwa muda mwingi sana.
你们一个个
lakini nilishindwa kabisa kwa sababu familia yangu yote, ndoto zangu zote zimeharibika kwa hawa wapuuzi wa Kijapani.
您就
Wote wameharibu ndoto zangu.
谁跟你是大？
Unataka kuzungumza nini wewe?
我所有的孩子，
Tutaamini vipi kama unazungumza ukweli au unadanganya?
我跟你们日本人
Tutaamini vipi kuhusu hicho ambacho unakizungumza? Ha? Sasa mkamateni kwanza huyu akae sero.
进大。
遭遇，丁家众人
Inabidi awekwe sero kwanza kwa ajili ya upelelezi zaidi, kukaguliwa zaidi, kuchekiwa zaidi kwamba ni kweli anachokizungumza.
可恨的有，但是
Amepoteza familia yake na familia yake imetekwa eti kwa sababu aje achunguze hapa.
不是他自己。
Sifahamu. Twende sambamba. Wakati wa sawa alishika miguu ya mwanamama akamwomba, naomba unisamehe. Namhitaji binti yangu jamani, namhitaji binti yangu ni ngaa. Alilia kwenye miguu ya mama. Inabidi ifanyike mpango wa kuweza kupatikana binti.
你放心，
Alimwambia usijali. Jiang Bao family haiwezi kukuacha wewe upoteze kiumbe chako kirahisi namna hiyo. Maana yake familia yake, yani damu yake Jiang Bao family. Inamaanisha kwamba hata huyo binti anamuita Ninga anahusiana na hii familia.
他的心，
Si ni bibi yake huyo bibi?
但是我们不能冒这个险。
家主，我们得赶紧去救丁宁。
Anasema kweli basi kiongozi, inabidi tuweze kufanya upelelezi katika hili. Lazima tuende katika vikosi vya Kijapani tujue. Anasema sawa, niko tayari kwenda huko. Yuko tayari kwenda katika kikosi cha Kijapani. Kwanza binti kabla hajaondoka, Cheng Yu akaja moja kwa moja katika chumba cha huyu binti anayejidai kwamba ni Mchina lakini kumbe ni Mjapani anayehusiana na vikosi vya Kijapani, akisema kwamba familia yake imetekwa eti afanye kazi ambayo Wajapani walikuwa wanahitaji. Akakumbuka alipokuja kusaidiwa, aliwasaidia. Hiyo ndo fadhila ambayo anaikumbuka, labda inaweza nikawa ni kweli.
你叫小花这个名字好听。
Anasema ulichoongea nadhani hakina usahihi ndani yake. Anasema hapana, kila kitu kiko katika mstari,
不管怎么样，
siwezi kuamini, lakini niko hapo kukushukuru kwa sababu ulinisaidia.
我和吴嫂
Anasema Cheng Yu, sipasi kushukuriwa mimi.
你们丁
Mimi nashukuriwa vipi? Ni mhalifu ambaye nilisababisha matatizo katika hii familia.
边县的武田，
Nimekubali familia yangu, yani nimekubali ujinga kuiacha familia yangu ili nije niteketeze familia hii.
赢不了就战死。
Anasema unachozungumza siwezi kukuamini hata kidogo, sababu umetenda mengi.
知道你们不怕死。
Anasema sawa, hutoweza kuniamini kwa sababu tayari nimeshakuwa mbwa
三嫂的女儿在武田手里。
na nimeshasababisha matatizo makubwa sana katika familia hii pamoja na sawa.
如果那样的话，
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe umetumwa kabisa na Wajapani, si ndio?
一起算。
庆云，
Anasema Cheng Yu, lakini maumivu yanauma sana, mwili unauma mno.
你伤还没好，
Unajisikia maumivu sana? Anasema hapana, niko sawa.
我给你换换药吧。
Okay, nimekuletea
不用了。
huduma ya kwanza. Nataka niweze kukuweka sawa kwanza, alafu tuweze kuzungumza vizuri.
你换药，意思，
Maanake amemletea vifaa kwa ajili ya kuweza kumhudumia kwanza, amweke huduma, alafu then azungumze naye vizuri, amueleze hiyo familia yake iko wapi, ilikuwa ikikaa wapi, ilikuwaje hiyo family mpaka ikatekwa na Wajapani, ilikuwaje, kwa amemletea dawa kwanza ili aweze kupata nafuu, bila kufahamu analihudumia lijambazi la Kijapani. Se binti akatoa namna hii. Binti aliongea sana na kujitetea, huenda ikawa kweli, lakini bado uaminifu haujapatikana. Namna kucheki kidonda chake,
忍着点吧。
umemwaga damu lakini imekatika kwa sasa. Sasa anagusa gusa hiyo kitu, da, ni mwili unasisimka. Wengine tuna mioyo ya huruma sana, unajua. Kwa hiyo lazima mioyo yetu isisimke, yani mwili unasisimka. Sisi ni watu hiyo ni Haya, tunasonga mbele. Asante sana, hakuna shida. Kucheki nyuma, ana tattoo ya maua. Okay, mweka sawa.
要疼吗？
这是樱花。
Sasa vipi, ina maana gani?
嗯，
Anasema hilo ua ni ua ambalo nilikuwa natokea kulipendaga sana kipindi cha utotoni.
行。你有相好的人吗？
Akaanza kuweka kama kumbukumbu katika maisha yako. Anasema ndio.
呢？
Ni ua ambalo aliweza kumchoraga mama yake kipindi hicho. Analo kwa muda mwingi sana.
好了，
Sawa.
你自己保重。
Sasa unapaswa kuweza kupumzika hapa.
给你送饭来。
Unapaswa kupumzika hapa.
青云，帮你们。
Cheng Yu. Bado lakini hawezi kuniamini.
我知道你们想救，我愿意。
Huwezi kuniamini kwa kile nilichoweza kukuambieni.
你怎么引开他？
Nimekwambia baki kwanza.
你们
Ukweli kwamba nimesema nimetumikishwa na Wajapani, aliyakuwa sihusiani nao kwa chochote kile.
出城，三边县城空虚。你，
Naomba mniamini hilo.
你知道丁宁在哪吗？
Lakini familia ya
但我知道武田这个人，
Jambao inajaribu kuweza kushughulikia ile, sema sawa, lakini naomba uwe utengeneze uaminifu kwangu.
指挥部。
Labda naweza katengeneza uaminifu na mimi pia naweza katengeneza uaminifu baadaye kwako.
我只是
Lakini kumbukeni kwamba niliweza kuwasaidia sana.
求个心安。
Yote ni kwa sababu ilikuwa ni mpango, lakini pia mngeweza kuwa katika mikono ya watu wabaya. Sema sawa, acha niende kwanza. Tutazungumza kwa wakati mwingine, usizungumze sana. Inatosha. Binti akafungiwa katika selo. Andaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi.
我
Ni kumfuatilia binti anamuita Ninga huko alipo. Nimefuatilia na nimeweza kumuuliza vizuri, lakini imekuwa ni ngumu.
凡事如果就越
Basi hakuna shida. Kwa kuwa yuko ndani ya selo, askari wapo watazidi kuimarisha ulinzi. Sisi acha kwanza tukachanguze huko upande wa pili.
都要留。
Sasa hakuna shida, sijali sana kuhusu hilo.
我们的。
Na imani kila kitu kitakuwa sawa muendapo huko.
对呀，你在别人身上，
Nasema sawa mama. Tutarudi baada ya kukamilisha mission, sawa?
说得到轻巧，我上哪儿找去啊？
Sasa kuna shida, sote tutaunganika katika hiki kikosi.
尽一切
Manake watakwenda kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa poa.
落，佳慧，那你准备
Lakini jukumu la Wajapani linishajulikana, wanahitaji kuweza kupata bombs.
想得
Yaani bombs ambazo tumezihifadhi katika mlango wa siri. Sasa mnajua jinsi ya kuweza kutekniki. Anasema ndio, naelewa kila kitu.
下落？
Hakuna kuweza kusahau. Wao wanataka mabomu. Mabomu ambayo yanasemekana kikosi cha Sun Hong Liu kimeweza kuhifadhi.
看来我
Yamehifadhiwa wapi hayo makombola ambayo Wajapani wanahitaji? Sijui. Pia wanahitaji kuweza kuifahamu vizuri kabisa hii kambi.
你带路，你到时候会有去无回的。
只要能救回我的女儿，我不怕死。
Basi jambo hili ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kumuokoa mtoto, afu mambo mengine yatasonga mbele.
丁家一条命。
Endapo mambo yatakapokuwa poa, tutaweza kurudi.
这不行。
Basi hakuna shida.
云，
Lakini Cheng Yu,
你没有孩子，
ningeomba baadhi ya watu waweze kubakia hapa kwa ajili ya ulinzi zaidi.
会明白。
Maana jukumu la Wajapani hatuwezi kulifahamu kiundani zaidi kwa mipango yao wao.
哪怕是大命换小命。
三嫂，可是
Sasa anasema sawa sawa sawa. Shughuli ni pevu mno. Wanataka kwenda tauni, kwenda kudili na Wajapani.
佳慧，
Binti lakini aliendelea kuomba msamaha sababu alilofanya ilikuwa ni kosa kubwa ambalo kwa kweli kusamehewa aisee anahitaji shukrani mno, sababu alitakiwa kuadhibiwa kifo.
丁，既然要演戏，咱们就要演得真。
Anasema sawa, kila mmoja inabidi kuweza kufahamu jukumu lake.
的下落，
Endapo tutakapofanikiwa kuweza kufahamu majukumu yetu, jambo hili litaweza kuwa poa sana na litaisha mapema mno. Alimuomba Sansao kwanza kwa ajili ya kuweza kumpa machache ambayo nadhani ataweza kwenda nayo huko.
佳慧，
Mambo atakuwa ni safi. Akakaa na binti kwanza kuweza kumueleza vizuri kile kinachoendelea.
这次的行动十分危险，也许你会有去无回。
Anasema kumbuka, wote wanaoenda nao, yani wanaofuatana na wewe, wanakuhitaji wewe, wanakupenda wewe pamoja na familia yako. Ndio maana wanataka kuongozana na wewe kuhakikisha kwamba wanakulinda. Sasa mama, sijui ni shukuru kwa kiasi gani, lakini naahidi sitotenda tena kosa kama ili, halitojirudia kamwe.
照顾，我还要做。
Halitojirudia nini? Sitothubutu kurudia kosa kama hili kamwe. Daima nitakumbuka fadhila yako mama yangu.
叫我一声娘。
Anasema kosa huwa linafanyika mara moja, lakini likirudia mara ya pili, hilo ni kosa ambalo linakuwa ni la makusudi mno. Kwa kosa ni mara moja tu, Ukishatenda mara moja, ukirudia mara pili umetenda sana. Alisema mama, mwaga machozi mbele ya miguu ya bi mkubwa. Mama alihuzunika sana katika hili. Ase, kupoteza ama kumpoteza mtoto katika mikono ya Kijapani sio mchezo. Na kwenda kumchukua sio mpango rahisi. Ni mpango mgumu sababu Mjapani tayari balaa ameshaanza kuifahamu. Shughuli ni pevu iliyopo huku kati. Sasa inakuwaje? Bali hii ni episodi ya 42 43 inakuja. Tuende sambamba dude safa nitamforget revenge huko na kipenzi cha wadau. DJ Sunili the Love Voice. Asante sana. Sina la ziada, mtwende niukaribishe katika episode inayofuata. Inakuwaje? Wanakwenda kufanikiwa kumpata mtoto ama vipi? Mimi sifahamu. Karibu sana. Twende sawa.
好了，佳慧，你就去跟武田说，让他们到我们的枣庄牧场去。
枣庄牧场。
对，